Tanzania hatukuwaza hata siku moja mchele wetu tutaukuta kwenye shelf za supermarket za Ulaya, parachichi zetu tutazikuta kule.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mwacha apite mbele, apite mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Mtazamaji, ukizungumzia sekta ambayo imeajiri Watanzania walio wengi ni sekta ya kilimo, na hii ni kwa sababu sekta hii, mtazamaji, inamgusa kila Mtanzania kwa namna moja ama nyingine. Mtazamaji wa TBC1, karibu katika msimu mpya wa kipindi cha Shambani, na sasa ni kesho bora, tukiakisi ile kauli mbiu ya BBT, Building Better Tomorrow. Hapa tumefika Mati Ukiriguru. Hapa ni kituo ambacho kina vijana zaidi ya 64 wamekutanishwa na mradi huu wa BBT, na hapa wamefanya kilimo cha mazao mbalimbali. Hivyo leo hii tutakwenda kuzungumza nao uone yapi hasa ambayo wanafanya katika kituo hiki atamizi cha BBT. Jina langu ni James Nanombo, mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Mtazamaji wa TBC1, kama nilivyokuambia hapo awali, leo hii niko na vijana wa BBT waliopo hapa Mati Ukiriguru, chuo cha mafunzo ya kilimo kilichopo hapa Misungwi mkoani Mwanza. Mambo vipi?
Safi kamanda.
Jina lako?
Naitwa Salvatore Thomas Nkunu.
Ni nani bwana Salvatore?
Ni mwenyekiti wa BBT Mati Ukiriguru. Maana yake ya BBT, jenga kesho bora.
Jenga kesho bora, kama ilivyo jina la kipindi chetu.
Ndio.
Tuambie, mlivyoingia hapa hali ilikuwaje siku ya kwanza kabisa?
Siku ya kwanza tulipoingia hapa tulikuwa tofauti kwa kweli mpaka sasa leo ambayo ni siku ya 91, ambayo wakati tulipoingia hapa ilikuwa tofauti. Wengi wetu tulikuwa tujui maana ya kilimo na jinsi ya kuchagua mazao mbalimbali na jinsi ya kuchagua ardhi iliyo safi kwa ajili ya kilimo chetu. Tulikuwa tofauti kabisa.
Siku 91.
Ndio.
Umejifunza nini kwa kifupi tu mtazamaji ajue huko alipo? Mati Ukiriguru amewafundisha nini vijana wetu wa BBT?
Mati Ukiriguru pamoja na walimu wetu wametufundisha habari za kuchagua eneo lililo safi, uandaji wa mashamba na upandaji ulio sahihi na uvunaji. Vile vile tumejifunza mazao mbalimbali ambayo ni zaidi ya mazao 10 na kitu ambayo yapo hapa katika eneo hili ambalo ni la kujifunzia. Tumejifunza habari ya upandaji wa alizeti na kuchagua mbolea nani aina yake. Tumejifunza habari ya mahindi, kuchagua aina ya mbegu sahihi na mbolea, jinsi ya uwekaji wa mbolea katika mazao hayo ya mahindi. Vile vile tumekuja tumejifunza katika habari za matango, tumechagua aina ya matango ambayo yako sokoni. Vile vile tukaja kujifunza habari za manyanya ambazo ziko safi, ambazo hazina shida sana katika kwa mkulima. Navyo tumejiona ni kwamba ni zao zuri kwa mkulima, tofauti na tulivyokuwa tunachagua mbegu kule kijijini. Hivyo basi tukaamua tena tukachagua zao jingine ambalo ni zao la matikiti. Nao tumeangalia tukaona kwamba zao ni zao zuri sana kwa Watanzania na liko safi sana kwa ajili ya kulika. Liko sokoni, tumelima zao hilo. Tukaamua tena kulima zao la Chinese, ni zao ambalo linapendwa sana kwa ajili ya mboga mboga. Tumejifunza kuweka mbolea. Tumeingia tena habari za kulima cabbage ambayo kwa ajili ya mboga. Tumejifunza uandaji wa mbegu hizo, tumejifunza upandaji wake, utiaji wa dawa, mbolea. Hiyo ni moja ya fursa ambayo tumejifunza kwa kweli hapa katika Mati Ukiriguru.
Siku 91.
Ndio.
Unaweza ukalinganisha hizi siku 91 ambazo ushapita.
Ndio.
Kabla ya hapo kilimo ulikuwa unafanyaje?
Siku 91 ninaweza nikalinganisha na siku na miaka 41 ambayo imeshapita kule nyuma. Ni tofauti kwa kweli kulingana na mimi nilivyokuwa nalima kule. Nilikuwa nalima kilimo ambacho kimeshapitwa na wakati, ambacho kilimo ambacho hakina tija, tofauti na kilimo ambacho tumejifunza kwa siku 91 mpaka sasa leo hii. Ni kilimo kwa kweli, hata nitapoenda kule kwenye mashamba yangu kitakuwa kilimo cha mabadiliko. Na vile vile hata nikirudi kijijini nitaenda kuhakikisha nitakuwa na shamba darasa Kwa ajili ya kubadilisha wanajamii wa Busega na mkoa mzima wa Simiyu.
Hongera sana.
Asante.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Tupo leo Mati hapa Ukiliguru kilichopo hapa Misungwi mkoani Mwanza. Hapa kuna zaidi ya vijana 60 wa BBT wanajifunza hapa. Hapa niko na katibu wao Abela, habari za kazi?
Habari za kazi nzuri. Nafurahi kupata fursa hii tena kuungana na vijana wenzangu hapa Mati Ukiliguru. Tupo vijana 64, kati yao 62 ni wanaume na wawili ni sisi wanawake. Kwa hiyo tunashukuru na tunafurahia sana kupata fursa hii kuwa hapa ili tuweze kujenga kesho iliyo bora.
Hapo hapo kwenye wawili wanawake. Kwa nini wanawake hawataki kilimo?
Hapana, hii sisi wanawake wawili tuliomba kuwepo hapa ili tuweze kuwa karibu na watoto wetu, maana tuna watoto wadogo na makazi yetu ni Mwanza. Kwa hiyo tuliomba tuwe hapa ili iwe rahisi kwetu kuwafikia watoto wetu, lakini viongozi wetu, waratibu wetu walikuwa wasikivu na walitupa fursa hiyo kuweza kupata fursa ya kilimo biashara na pia kuweza kuwa karibu na familia. Kwa hiyo BBT ina lengo la kuwafanikisha vijana na wakina mama ili kuweza kuilisha Afrika.
Umejifunza nini kwa maana ya mazao gani hasa ambayo sasa hivi ukienda shambani mabadiliko yanaanza kutokea makubwa?
Nimejifunza kwamba tuna mazao ya muda mfupi ambayo tunaweza kuendelea nayo huku tukiendelea na mazao yetu ya muda mrefu ambayo ni mazao ya nafaka kama mazao ya mboga mboga, matunda, matunda kama matango na tikiti tunaweza tukayatumia wakati tukiendelea kuzalisha mazao yetu ya muda mrefu. Kwa hiyo hiyo pia ni fursa, na pia tumeweza kuona kwamba kilimo sio kwamba ni kitu ambacho hakina hadhi. Mkulima ana hadhi na mkulima anaweza kulifikisha taifa sehemu yoyote, maana tumbo lisilokuwa na chakula linaweza kufanya mambo mabaya, lakini tukiwa na uhakika wa chakula, sisi kama wazalishaji tuna uhakika ya kujenga taifa lililo bora lenye nguvu na watu ambao ni waadilifu.
Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ndio imekuja na mkakati huu wa kuhakikisha vijana wanajenga kesho iliyo bora kupitia kilimo. Una nini cha kuiambia?
Serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, napenda kuishukuru, napenda kuipa pongezi zangu za dhati kupitia Wizara ya Kilimo ikiendelea kufanikisha ndoto za rais wetu ya kulisha Afrika. Nasema kwamba rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan yupo na watu makini na watu ambao wanadhamiria kumfikisha pale alipo anapopawazia ambako anatamani ndoto zake zifike. Kwa hiyo sisi kama vijana tuko tayari na sasa hivi hatutomwangusha na tutamfanyia mambo ambayo hakuyategemea. Hiyo ni ahadi yetu kwa rais wetu.
Mtazamaji, hiyo ni ahadi ya Bella ambaye ni katibu wa vijana wa BBT hapa Mati Ukiliguru. Miongoni mwa mazao ambao tayari yameiva kabisa ni hoho.
Ni aina hoho aina ya Kaveri F1.
Mkuwa mtaalamu kabisa, Kaveri F1. Lakini mtazamaji, sasa tunakwenda kuzungumza na vijana katika vitalu mbalimbali ambao wanalima mazao mbalimbali.
Ndio.
Kuna kabeji, kuna mahindi, naona kuna nyanya. Mazao kimsingi yameiva. Hivyo usikae mbali na runinga yako.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Naitwa Jimoku Masanja. Niko hapa ni mwana BBT kituo cha Ukiliguru, najihusisha na hii hapa block ya cabbage.
Kwenye cabbage kuna nini?
Kwenye cabbage hapa kuna mambo mbalimbali tumejifunza, aina ya uchaguzi wa mbegu na muda sahihi wa kuweza kupanda. Kwa mfano kama sisi nikiongelea hapa tuna hii cabbage aina ya Kiboko F1 ambayo kutoka kupanda kwake mpaka kuvuna inatumia siku 90 mpaka 120.
Taratibu za kuzifuata sasa katika kilimo cha cabbage.
Taratibu za kuzifanya katika kilimo cha cabbage sana sana ni katika kuchagua tuseme hii aina ya udongo na mbolea. Kwa mfano unaweza ukaanza ukisha sia mbegu zako zinakaa kuanzia siku 7 mpaka 14 kwenye kitalu. Ukitoka hapo nakuja kupandikiza, na kipimo sahihi sana sana ni 50 kwa 60, na maanisha mche kwa mche ni sentimita 50, alafu mstari kwa mstari ni 60.
Yaani upana ule wa kuachanisha mche.
Upana kuachanisha, kuna mche kwa mche na kuna mstari kwa mstari.
Matarajio ya mavuno yakoje hasa katika kilimo hiki cha cabbage?
Matarajio ya mavuno Kwa kilimo hiki cha kabeji ni mazuri sana. Ukiangalia kwa mfano hapa tumelima ni ili eneo lina upana wa sentimita 7, nani mita 7 kwa 40. Ambalo kwa hapa ukiangalia kwa miche tuliyoipanda ni kuna kwa tuta moja tuna miche 20 ambayo tuna nani matuta 26 kama 5200. Ehe.
Miche.
Miche hiyo
Kwa tunatarajia kupata kabeji 5200.
5200.
Okay. Tunazungumzia BBT, Building Better Tomorrow.
Ndio.
Imekujenga vipi hii?
BBT Building a Better Tomorrow imenijenga nadhani sasa naweza nikasema katika eneo la kujitegemea na katika uzalishaji. Na kwa vijana wenzangu tunaweza nikasema hii ni programu ambayo imekuja kutujenga kwamba watu tuone kilimo ni kama ajira inayoweza kutusaidia na tusione kama adhabu kama kipindi cha nyuma watu tulikuwa unaona akiwaambia kwamba umefanya kosa kubwa, kama shule anambia pelekeni akalime. Kwa hiyo wengi walikuwa wanaiona nani kilimo ni kama adhabu, lakini kilimo ni moja ya ajira nzuri sana ambayo mtu anaweza kumpatia kipato, si cha kwake tu, familia na taifa kwa ujumla.
Uzuri wake uko wapi?
Upo katika huu uzalishaji. Kwa mfano ukiingia katika uzalishaji, alafu baada ya uzalishaji ukishapata pale, maana kitu tunachokitegemea sana sana ni kipato. Sasa uzuri wake hapa haina mambo mengi sana kwanza kwamba anaweza kukubana, sawa, kwamba usifanye shughuli zako nyingine. Kwa unaweza ukawa unafanya kilimo, unafanya biashara na unafanya vitu vingine. Kwa hiyo hii hapa ni ajira ambayo iko open sana, haijamfunga mtu.
Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ndio imefanya yote haya.
Ndio. Ndio.
Imewakusanyisha vijana hapa, lengo tu muhakikishe mnapata elimu ya kufanya kilimo bora.
Ndio. Ndio.
Na nasikia malengo ni kulisha dunia au kwa kuanza na Afrika kwa ujumla.
Ndio.
Matarajio yao tunaenda kufikia.
Matarajio hayo kwa muda niliokaa hapa tunaenda kuyafikia. Kwa sababu ukitazama kama hapa kuna hizi bloko ziko nyingi sana. Ukiziangalia kwa muda tuliofanya na tuliodharisha, ni kweli matarajio mimi ninavyoyaona ni makubwa sana. Si Tanzania tu alivyosema, Afrika na nadhani hata kidunia tunaweza tukafika.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Bado tuko shambani na hapa nimekutana na mtaalamu mwingine. Ni mwana BBT lakini sasa naweza kumuita mtaalamu kwa sababu siku 90 zinakutosha kabisa kuwa mtaalamu. Au unakosea Bwana Kabende?
Amna, yani ndio hivyo kabisa.
Jitambulishe wa kufahamu.
Kwa jina naitwa Blastus Zefania Kabende, ni mwenyeji wa mkoa wa Mara, lakini maombi nilitumia kupitia mkoa wa Mwanza kwa sababu nilikuwa Mwanza, naishi Mwanza.
Hapo hapo kuna mtu anaweza kujiuliza hii nafasi umepataje? Kuna upendeleo ulifanyika au vipi?
Kusema ukweli, hii nafasi sidhani kama kulikuwa na upendeleo, maana walitoa nafasi za kutuma maombi na kila mmoja alikuwa na nafasi ya kutuma maombi kutokana na vigezo vilivyokuwepo. Kwa hiyo sidhani kama upendeleo ulitumika kuchagua watu wa BBT, maana ilikuwa nafasi ambazo zilitolewa kwa usawa.
Sasa tuko kwenye shamba la nyanya. Naambiwa wewe ndo unailiongoza hili shamba. Hem, tupe taratibu za kulima nyanya. Tangu umefika hapa umejifunza nini? Kwanza lakini tulitamani tujue kabla ya hapo ulikuwa unafanyaje kilimo hapo awali?
Kabla ya hapo nilikuwa najishughulisha na kilimo cha mazao ya miogo, lakini nilijishughulisha kwa kipindi kirefu. Sasa nilivyosikia tangazo niliona kabisa kwamba kuna haja ya kuhama kutoka kwenye kilimo cha kawaida kwenda kwenye kilimo cha kisasa ambacho wizara imekiandaa. Kwa hiyo hapo awali nilikuwa najishughulisha na kilimo, lakini sio kilimo hiki cha horticulture, nilikuwa ni kwenye kilimo cha miogo, cha mazao ya msimu.
Mtazamaji, kusikia horticulture ni kilimo cha mboga mboga, matunda, viungo huko huko. Sasa alikuwa analima miogo, leo hii analima mboga mboga na matunda bila shaka.
Ndiyo.
Ehe, umejifunza nini?
Hapa kwenye hiki kilimo cha nyanya nimejifunza mambo mengi. Jambo la kwanza kujifunza ni hatua mbalimbali za ukuaji wa nyanya, kuanzia kwenye kitalu hadi kuna kuhamishia kwenye shamba, hadi taratibu za kuweka mbolea, taratibu za kupanda, kuandaa shamba. Kwa hiyo kwenye nyanya nimejifunza mambo mengi sana ambayo ninaamini kwamba kupitia hii program ya BBT tunaendelea kujifunza mambo mbalimbali, na ninajua kwamba mwisho wa hii program itanipa uwezo mkubwa sana Mwisho wa hii program nadhani kutakuwa na manufaa makubwa kwa uwezo niliokuwa nao mwanzo hadi sasa hivi nimekuwa na uwezo mkubwa sana kwenye haya mazao ya nyanya.
Tutarajie nini sasa?
Kusema ukweli, baada ya hii program tunategemea, ni mategemeo yetu kwamba tutakuwa ni wataalamu na tunaweza kuzalisha mazao ya aina yote ambayo yanahitajika sokoni na kuweza kujipatia kipato na kunufaisha taifa kwa ujumla.
Serikali ya awamu ya sita imewapa fursa hii bure bila gharama yoyote. Una nini cha kumwambia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ametoa fursa hii?
Serikali ya awamu ya sita ninaipongeza kwa hatua hii, maana ni hatua ambayo inakuja na majawabu ya kupunguza changamoto za ajira. Na mimi kwa ushauri wangu na maoni yangu ninaamini kwamba hii programu iendelee na iendelee kwa mapana zaidi, isikomee tu kwa watu wachache kama sisi, iendelee kwa mapana zaidi, maana ni mwarobaini wa ajira kwa vijana.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Mtazamaji, bado tuko Mati Ukiliguru na vijana hawa wa BBT wanajihusisha na kilimo cha mazao mbalimbali. Hapa tuko katika mazao ya nafaka, kuna mahindi na alizeti. Mambo vipi?
Fresh.
Nani?
Jackson.
Jackson.
Yeah.
Jackson, mnafanya nini hasa?
Sisi tupo hapa Mati Ukiliguru kwa ajili ya mafunzo ya kilimo biashara. Yeah.
BBT Building Better Tomorrow.
Better Tomorrow, yeah.
Kwenye mahindi mnafanya nini hasa? Niambie utaalamu wa kuotesha mahindi.
Utaalamu wa kuotesha mahindi, kwanza kabisa tunaangalia uchaguzi wa mbegu bora, lakini pia tunaangalia spacing ambayo inahitajika katika zao la mahindi, Nafasi.
kwa maana ya nafasi.
Kwa maana kwa mfano kama hapa tumetumia vipimo vya 30 kwa 75, kwa maana mmea mpaka mmea sentimita 30, lakini mstari mpaka mstari sentimita 75.
Kabla hujafika hapa, hayo yalikuwa yanafanyika huko ulipotoka?
Kabla sijafika hapa, huko mtaani yalikuwa hayafanyiki kwa sababu elimu hiyo ilikuwa haipo.
Tutarajie nini sasa?
Tutarajie mapinduzi makubwa sana kwenye sekta hii ya kilimo, kwa sababu tumekuja hapa tumepata mafunzo ya kutosha sana na tunaenda kubadilisha taifa hili kupitia kilimo biashara.
Tunabadilishaje?
Tunabadilisha kwa kwenda kuonyesha kule ambapo tunaenda site. Kwa mfano Dodoma kule ndio tunakwenda kupewa site ya mashamba. Kwa maana tunakwenda kule kufanya mapinduzi, watu wanapokuwa wanakuja kuangalia yale mashamba yetu, wanakuja kujifunza na kuangalia mabadiliko zaidi ya teknolojia mpya ambayo tumeipata na tunaenda kuipeleka kule Dodoma.
Una imani kiasi gani katika kilimo?
Nina imani kwa kiasi kubwa sana, kwa sababu sekta ya kilimo ndio sekta ambayo inachukua asilimia kubwa sana ya ajira hapa nchini Tanzania. Kwa maana kwa kupitia kilimo basi tunaweza tukajikwamua kwenye habari ya kiuchumi.
Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ndio imefanya yote haya. Una nini cha kumwambia?
Kwanza kabisa nimpongeze sana Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ubunifu wake mkubwa sana, haijawahi kutokea katika nchi hii. Tunamshukuru na tunampongeza akiwa pamoja na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe. Wamefanya mapinduzi makubwa sana, na tunamhakikishia kwa wanaofikiria kwamba hii ni propaganda na ni siasa kwamba wafute hayo mawazo, hii ipo serious issue na tunakwenda kubadilisha kweli taifa hili kupitia kilimo. Namshukuru sana Mheshimiwa Samia.
Kwa siku 90 ulizokaa hapa, vijana wa mtaani una nini cha kuambia katika kilimo?
Kwa siku ambazo nimekaa hapa nawaambia vijana wa mtaani kuhusiana na kilimo ni kwamba waondoe ile dhana ya kwamba kilimo ni adhabu. Kwa sababu zamani tulikuwa tunaambiwa kwamba ukifanya kosa la aina yoyote, hata ukipelekwa magereza, adhabu ya kwanza unaambiwa nenda kalime shambani. Hata nyumbani ukifanya kosa unapelekwa shamba uende ukalime, inaonekana kwamba ni adhabu. Sasa sisi tunakwenda kukibadilisha kile kilimo ambacho wanadhani kwamba vijana kilimo ni adhabu. Kilimo sasa ni uchumi, na kilimo ni biashara, kilimo ni mkwanja.
Kilimo ambacho tumekuwa tukikilima ni kilimo cha mazoea ambacho hakikuwa kinazingatia kanuni bora za kilimo cha kisasa. Kilimo hiki ambacho tumekuja kujifunza leo kupitia programu hii ya BBT, tumegundua ni kilimo ambacho kinazingatia misingi na kanuni bora za kilimo cha kisasa, lakini kwa kutoa ufanisi na tija zaidi kwenye uzalishaji wa mazao mbalimbali. Hususani hapa niko kwenye eneo la alizeti ambayo tumepanda hapa, na mbegu tuliotumia kupanda hapa inaitwa Record. Tumezingatia msingi wa
Kuangalia ardhi, lakini pia nafasi kati ya mmea na mmea na mstari kwa mstari, na hata inavyoonekana matokeo yanaonekana kwamba ubora wa mazao umeongezeka kulingana na hali halisi ya upandaji, lakini kwa kuzingatia zile kanuni bora zote za kilimo. Kimsingi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa aliowekeza na kwa kutuamini sisi vijana wa Kitanzania kwamba tuna uwezo wa kutumika vizuri na kuzalisha kwa tija na kuliongezea taifa pato, lakini kulihakikishia taifa uhakika wa chakula, mboga mboga pamoja na mafuta kwa kiwango cha kutosha, na lakini ziada ya hapo tuweze kuiuza nje ya nchi. Tunamshukuru sana pia Mheshimiwa Waziri Bashe kwa namna alivyolipokea wazo la Mheshimiwa Rais na kulifanyia kazi kwa haraka, na hata leo tunaanza kuona matokeo tukiwa bado tuko kwenye maeneo ya vyuo atamizi vya mafunzo. Tuna imani kubwa na tunaliahidi taifa hili kwamba tumejipanga vizuri, tumeaminika. Kwa kuwa tumeaminika, tuko tayari kwenda kufanya makubwa katika maeneo ya uzalishaji.
Mimi ni mmoja pia wa washiriki wa mafunzo kutoka Israel kupitia programu ya AgroStudies ambaye nilianza mwaka 2019 Septemba, lakini nikarudi mwaka 2021 mwezi Oktoba. Kwa hiyo tuliitwa hapa, tuko kama watu 12 ambao tumeitwa kwa ajili ya kushare ama kushirikisha uzoefu kutoka Israel, hususan katika teknolojia ya umwagiliaji lakini na kilimo kwa ujumla.
Uwepo wako hapa umeleta chachu gani?
Uwepo wangu hapa umeleta chachu kwa wenzangu na nimeona wenzangu wengi wamekuwa wamehamasika kuingia katika kilimo, lakini pia tumeshiriki katika uzalishaji wa mazao ambayo yapo hapa kama trials. Tumeshiriki kwa kushare magonjwa ambayo yanapatikana kwenye mazao mbalimbali, lakini pia namna bora ya kulima, lakini pia kwenye uchaguzi wa mazao ambayo yanakuwa na tija katika uzalishaji kwa manufaa ya nchi na wana BBT kwa ujumla ili wapate faida.
Mtazamaji, baada ya kuzungumza na vijana wanufaika wa mradi wa BBT, hapa niko na mratibu wa BBT hapa, Matthew Kiliguru. Mratibu, hongera sana kwa kazi nzuri mnaofanya kuhakikisha kilimo inazidi kukua kwa kasi hapa nchini.
Asante sana ndugu mwandishi, na pia na wewe hongera pia kwa kututembelea hapa chuoni.
Jina lako watazamaji wakufahamu?
Asante kwa niaba ya watazamaji, ndugu mtangazaji, mimi naitwa Chacha Rioba, ni mkufunzi chuo cha kilimo cha Ukiriguru, tunaita MATI Ukiriguru.
Matthew Kiliguru.
MATI kwa maana ya Ministry of Agriculture Training Institute. Hiyo MATI ni kifupi tu cha Ministry of Agriculture Training Institute.
Taasisi ya mafunzo ya kilimo bila shaka.
Taasisi ya mafunzo ya kilimo.
Sawa. BBT, wewe ni mratibu wa BBT. Hebu tuambie ilikuwaje kwanza mkapokea vijana na mpaka sasa hivi vijana wananiambia ni zaidi ya siku 90 wako hapa.
Ndio.
Umetengeneza vijana kwa kiasi gani hasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli hii programu ilianzishwa na wizara chini ya Mheshimiwa Waziri wetu ndugu Bashe, Hussein Bashe, na baada ya kuanza walianza mchakato wa kuwaita wakufunzi baadhi na wakuu wa vyuo kwenda kule Dodoma kuelezea mchakato mzima wa namna ya kupokea hao vijana, maana hao ujue kwamba ni wawekezaji watarajiwa.
Umetengeneza vijana namna gani hasa wataenda kufikia yale malengo ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ana matarajio kwao?
Ya, ni kweli vijana hawa kama unavyoona wewe mwenyewe ni shahidi, umeona, sina haja ya kueleza sana, mazao yanaonyesha kama vitendo. Tumetengeneza vijana, tulipokea vijana siku ile ya kwanza vijana 52. Vijana 52, baadaye tumeongezewa vijana wengine kama 10 wameshafika mpaka sasa hivi wamefika, na vijana wengine wametofautiana hapo. Unajua kuna wanatofautiana hata kielimu. Kuna wengine wamemaliza la saba, kuna wengine wamefika mpaka chuo kikuu, kuna wengine wana diploma, kuna wengine wana certificate. Lengo ni kuangalia nani ana nia ya kufanya kazi shambani. Hatuangalii mtu ili mradi tu amemaliza elimu au ana elimu gani. Tunaangalia kijana ambaye ana nia ya kufanya kazi za shamba, anapenda kilimo, na hii tunafanya kilimo biashara. Kwa hiyo hapa ni kwamba Mheshimiwa Rais atarajie makubwa, kwa sababu hao vijana wamejifunza mambo mengi, mbinu. Hapo ukiangalia kuna mazao tofauti tofauti, mazao kama 11, na kila zao wanalizingatia tangu kuanza kuandaa shamba, kulihudumia hadi kuvuna. Na baadhi ya mazao hapo, kwa mfano matango, wameshaanza kuuza na mboga za majani na bamia wameshaanza kuuza. Mazao ambayo bado hawajaanza kuuza ni kama unavyoona haya matikiti, wiki mbili zijazo haya hayatakuwepo. Na nyanya wiki mbili zijazo tutaanza kuvuna. Mahindi Tunaelekea kuyavuna bado kama wiki moja au mbili hivi tuanze kuvuna. Alizeti inaweza kaenda mpaka labda katikati au mwishoni mwa mwezi wa 7 na kuwa imekauka vizuri. Kwa hiyo mheshimiwa atarajie kwamba anapata jopo la vijana ambao wameiva kuanzia darasani mpaka ujuzi wa shambani. Ndio mheshimiwa.
Kuna fursa kwenye kilimo?
Fursa ziko nyingi, yani watu wasidanganyike. Kilimo labda kuna watu ambao hawajapata maelezo ya kutosha, wanachukulia kilimo kama ni adhabu. Kilimo sio adhabu. Ukiangalia nchi zilizoendelea kama Japan, wakulima wengi, watu watalii wengi tunaowaona huku ni wakulima tu ambao wanakuja msimu ambao ni off season. Wanakuja huku kushangaa shangaa mambo tunayoyafanya. Baada ya msimu wa kilimo ukifika wanarudi kwao. Wale wazungu ambao wako busy hawaji huku, wanakuja mara moja moja tu kutembelea mbuga ya wanyama kidogo afu wanarudi. Lakini wengi wazungu na ngozi nyeupe tunayoona huku, wengi nakuta ni wakulima. Kilimo kina fursa nyingi sana. Alafu kilimo, yani ardhi ipo. Wewe ni kuweka tu miundombinu yako, mbolea, mbegu, pembejeo hizi na nguvu, na ombe Mungu uwe na afya na akili timamu. Kila kitu, hela iko hewani tu, ni kutengeneza sumaku ya kuinasa, na hela ni ya kila mtu, hailogeki. Ukiangalia haya mazao haya, hii ni sumaku ya kunasa hiyo hela. Hela ni ya kila mtu, ipo tu angani. Ni namna tunavyojipanga. Kwa hiyo kilimo kina fursa nyingi, uwe umesoma hujasoma.
Tumepata pesa kwa ajili ya kuendesha mafunzo ya vijana wa BBT. Hawa ni vijana mabilionea watarajiwa. Kwa hiyo wamekuwa wakifundishwa na wataalamu wetu ambao ni wakufunzi wetu, na wapo wiki takribani ya ni siku 90 sasa hivi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya kuwezesha, tumeweza katika kuletewa hizo pesa, tumeweza kuchimba visima, tumeweza kuwezesha hawa ambao ni vijana wa BBT waweze malazi yao yawe safi na chakula wanaendelea kula. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kukumbuka kilimo eneo hili. Tunajua kilimo hasa tunapozungumzia usalama wa chakula au food security, hatuwezi kuacha kufundisha wakulima na pia maafisa ambao wanaenda kufundisha wakulima. Na naamini hata baada ya kutoka mahali hapa watafaa sana kwenda kutumikia nchi hii na kuleta usalama wa chakula.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Mtazamaji wa TBC1, haya ni matunda ya BBT, Building Better Tomorrow. Vijana wa Mati hapo Ukiriguru mkoani Mwanza, wao wameshavuna kabisa. Kumbe BBT ni fursa ambayo inamtengeneza mkulima aliye bora. Tikiti hili mimi naondoka nalo kupitia mikono ya BBT ya vijana hawa wa Mati Ukiriguru. BBT
Kilimo biashara. Asante Mama Samia, vijana tuko tayari, kazi iendelee.
Jina langu ni James Lerombo na endelea kutazama vipindi mbalimbali vinavyokujia hapa hapa TBC1 penye ukweli na uhakika. BBT
Kilimo biashara. Asante Mama Samia, vijana tuko tayari, kazi iendelee.